Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Mheshimiwa Spika, miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa kwa hisia na kupewa uzito mkubwa na waheshimiwa wabunge wakati wa mkutano huu ni hoja ya ugharimiaji, upangaji, utoaji na urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Nyote mtakubaliana nami kwamba lengo la mjadala huu lilikuwa ni kutafuta suluhu ya swala la wanafunzi takriban 28,000 wenye uhitaji wa kupata mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka huu 2022/2023 ambao walikuwa hawajapangiwa mikopo kutokana na ukomo wa bajeti. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa nalishukuru Bunge lako tukufu kwa kuibua hoja zenye lengo la kuboresha utendaji wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu pamoja na mfumo mzima wa ugharimiaji, upangaji, utoaji na urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini. Aidha, katika hatua nyingine, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia wanafunzi wote waliokidhi vigezo vya kupata mkopo waende vyuoni kuendelea na usajili kwa maelekezo ya Bodi ya Mikopo. Mheshimiwa Spika, lengo la Mheshimiwa Rais ni kuwanufaisha wanafunzi wote wenye uhitaji, waliopata udahili na wenye vigezo vya kupata mikopo. Katika mapitio ya bajeti ya nusu ya mwaka baadaye mwaka huu, tutaliomba Bunge lako tukufu liridhie matumizi ya fedha zitakazohitajika. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, serikali imeyapokea kwa mazingatio makubwa maoni ya waheshimiwa wabunge na maazimio ya Bunge yaliyotokana na taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Hesabu za Serikali iliyowasilishwa bungeni tarehe 5 Novemba 2022 kuhusu kuifanyia ukaguzi wa kina Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu katika mchakato mzima wa ugharimiaji, upangaji, utoaji na urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini. Hivyo basi, mara baada ya timu hiyo kukamilisha jukumu hilo, taarifa yake itakuwa sehemu ya nyaraka muhimu kwa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kutekeleza maazimio ya Bunge kuhusu ukaguzi na ufanisi katika ugharimiaji wa elimu ya juu nchini. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa waheshimiwa wabunge wenzangu, ninaomba msichoke kutushauri kuhusu namna bora zaidi ya kugharimia elimu ya juu nchini.